Kwa hivyo asalamu alaikum. Kwa hivyo leo nataka tusome kuhusu barua rasmi. Barua rasmi, na hii ni barua ambayo inahusu mawasiliano ya kimaandishi kati ya mtu binafsi na wakuu wa ofisi au taasisi za umma au zile za kibinafsi. Kwa hivyo hizi ni barua ambazo huandikwa na kutumwa ofisi kama unataka kuomba kazi, unataka kuomba msaada, kuomba msamaha, unataka kulalamika, au unataka kutoa maoni kwenye gazeti, au unataka kujua kuhusu jambo rasmi, au hata wakati ambapo unaachishwa kazi unapewa barua rasmi. Wakati ambapo unaomba huduma pia unatuma barua rasmi. Kama unapata uhamisho, tuseme unaajiriwa sehemu fulani, umepewa uhamisho kwenda sehemu nyingine. Kama mimi nikipewa uhamisho kutoka shule hii ya Mikuini niende tuseme shule ya upili ya Machakos Girls, nitapewa nini? Barua rasmi. Au wakati wote ukitaka, watu wengi wanajua barua rasmi kwa sababu ya kuomba kazi, si ndio? Ukiona mtu anataka kuomba kazi na utamwambia aandike barua rasmi. Kwa hivyo kwa kijumla hii ni barua ambayo inaandikwa kwa shughuli rasmi au na watu mahususi. Muundo wake unapaswa kuandika vipi? Kwa hivyo fungua mahali tumeandika hiyo barua. Kwanza unapaswa kuwa na anwani ya mwandishi. Yaani yule ambaye anaandika, kama wewe ndio umeandika hii barua, anwani yako inapaswa kuwa upande wa kulia. Kwa hivyo tofauti ya barua rasmi na barua ya kirafiki ni barua rasmi ina anwani ngapi? Mbili. Upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa hivyo nimekuambia upande wa kulia ni ya anayeandika barua. Asi nilikueleza wakati nilikuwa nazungumzia barua rasmi lazima uandike kwa herufi kubwa, si ndio? Na upigie ni, na wakati ambapo unaandika tarehe lazima uvuke mstari mmoja. Umevuka? Na lazima uandike ule mtindo wa wima, ndio naona ukiwa safi. Kwa hivyo nikakwambia pale juu usiandike jina lako, unapaswa kuandika jina la taasisi, si ndio? Kwa hivyo unaweza kuandika chuo kikuu, shule ya upili, shule ya msingi, au hata unaweza kuandika kijiji. Mradi usiandike jina lako. Na nikakwambia sanduku la posta utaandika kikamilifu, sanduku la posta, usiandike kwa kifupi kama vile tumeandika pale, kwa sababu utasahau vile vitone na utatolewa makosa ya sarufi. Kisha unaweka koma. Kwa hiyo umeweka pale juu baada ya kuandika taasisi koma, kisha unaweka koma tena baada ya kuandika sanduku la posta, kisha baada ya kuandika sehemu unaandika nini, mahali unaandika nini, unaweka kitone. Kisha unavuka mstari mzima vile tumevuka, kisha unaandika nini, tarehe. Sasa unaenda upande wa kushoto. Sasa hapo ndipo anwani ya mwandikiwa inapaswa kuwa. Yule ambaye unaandikia, wakati mwingi unaanza ni meneja mkuu kampuni ya Songoa, si ndio? Au inaweza kuwa ni meneja mkuu gazeti la Nation. Unaandika sanduku lake la posta na mahali. Kwa hivyo ukiandika meneja mkuu unapaswa kuweka nini? Koma. Na unaona hiyo ina koma, weka koma hapo. Haya, kampuni ya Songoa weka koma. Sanduku la posta 45621011 weka koma. Songoa unaweka kitoni kiko. Kisha kutoka pale unaandika mtajo. Mtajo pale lazima sasa, kwa sababu ni rasmi, unasema kwa bwana au bi. Wakati mwingine ukiandikia yule meneja haujui ni bwana au ni bi, si ndio? Kama unaomba kazi, wakati mwingi unaweza kujua yule unaomba kazi kupitia kwake hujui ni bwana au ni nini, ni bi. Kwa hivyo unaanza unaandika ni kwa bwana, ile ba inakuwa herufi kubwa. Kisha unaweka mshazari kwa maana ya au bi, kisha unaweka nini? Koma. Na kwa sababu mtindo wetu ni wima, unavuka mstari mzima. Baada ya anwani upande wa kushoto ya yule ambaye unamwandikia, unavuka mstari mzima ndio unaandika mtajo, kisha unavuka mstari mzima ndio unaandika kuhusu, si ndio? Unaweza kuandika kuhusu au unaweza kuandika nini? Mintarafu, si ndio? Na usisahau zile koloni. Naona unakumbuka vizuri. Kama hapa tumeandika kuhusu, ukaweka koloni. Kisha kwa herufi kubwa unapaswa kuandika kitu pale. Hata baada ya kuhusu unaandika kwa herufi kubwa, kuomba nafasi ya kazi ya mkurugenzi wa mauzo katika kampuni Yako, si ndio? Kwa hivyo lazima useme unaomba kazi gani. Unaomba nafasi ya mkuu wa mkurugenzi wa mauzo katika kampuni yako. Kwa hivyo tunajua kampuni nyingi zina mauzo. Si kampuni ziko pale kwa sababu ya kupata mtaji. Kwa hivyo ziko pale kwa sababu ya kuuza. Haya, baada ya kuandika pale umeandika kuhusu, baada ya ule mtajo umeandika kichwa cha barua, si ndio hicho tumezungumzia? Kuhusu ndicho kichwa cha barua. Mtajo ni mahali umeandika kwa bwana au bibi. Katika mtajo unaweza kuandika pia kwa profesa au kwa daktari au kwa mhubiri. Si unaweza omba kazi kanisani? Kazi gani unaweza omba kanisani? Kuosha. Vizuri, mpigeni makofi. Kazi gani nyingine unaweza kuomba kanisani? Yaani hujui hakuna watu wameajiriwa kanisani. Aha. Kupiga kibodi unajitolea kama muumini wa kanisani, si ndio? Nafikiria tunajitolea. Kazi gani iko kanisani? Naam. Kupika. Kanisani umeajiri mpishi? Vizuri. Sasa napikia nani? Nakuuliza, anapika tu Jumamosi peke yake, Jumapili peke yake? Kweli? Aha.
Kutayarisha meza ya kasisi.
Kutayarisha meza ya kasisi, mumeajiri mtu wa hiyo kazi wa kutayarisha meza ya kasisi. Waumini hawatayarishi. Kwenu kweli nyinyi mko sawa. Aha.
Kusafisha mazingira.
Tumesema kusafisha mazingira vizuri. Tumeshasema hiyo kwanza, hiyo najua wanaajiri. Sasa hao wengine pia wanaajiri mpishi.
Kucheza vyombo vya muziki.
Kucheza vyombo. Aki nakwambia kanisa zenu zote kweli mmeajiri watu wa kucheza vyombo. Nyinyi mnafanya nini badala ya kucheza vyombo? Aha.
Kupanga vikalio.
Kupanga viti. Aha.
Mtu wa kufundisha kwaya nyimbo.
Mtu wa vizuri. Pigeni makofi. Sasa nyinyi wote mnajifanya na kila mtu anafanya hivyo. Kila mtu anafanya hivyo, anaajiri mnaajiri mtu ambaye atafunza kwaya nyimbo, si ndio? Kuimba, namna ya kuimba na mahadhi yao.
Kuomba kazi ya ulinzi.
Vizuri. Ulikuwa unataka kusema hivyo. Vizuri, mpigeni makofi. Lazima kuwe na mlinzi kanisani, mtapata viti vimesha kwenda. Lakini vizuri. Sasa kwa hivyo vizuri. Kwa hivyo hapo ndio unaweza kuandika kwa bwana mhubiri kama unauliza kazi kama zile. Kisha katika kichwa cha barua nimekuambia kini cha barua utanguliza kwa vifupisho kama vile mintarafu, kuhusu, yahusu. Haya. Kwa hivyo tumesema ni unaweza kutoa ombi la kazi. Pia unaweza kualika mtu kuhudhuria kongamano, labda kongamano la Kiswahili shuleni, au kuhudhuria siku ya wazazi shuleni, awape nini? Awape hotuba kama wale walikuja, si ndio? Kisha kutoka hapo, haya ya kwanza ndio utangulizi. Na hapo unaweza kuonyesha kwa nini unaandika barua hii, ilitokana na jambo gani ndio ukaandika barua hii rasmi. Kwa mfano kama ni barua ya kuomba kazi, unaweza kusema ulipata tangazo la kuna nafasi ya kazi wapi, si ndio? Kama unaandika kuhusu mtu ambaye unataka kumwalika ili aje kuzungumza nanyi, utamuelezea kutokana na labda na umaarufu, tumesikia wewe unaweza kuzungumza na wanafunzi, si ndio? Lazima katika haya ya kwanza umwambie unataka afanye nini, au umwambie utangulize ni nini, kwani sababu gani umeandika barua hii moja kwa moja. Na katika barua ya kuomba kazi hapa hakuna salamu, si ndio? Hamna uhusiano wa karibu, kwa hivyo unaenda moja kwa moja. Katika haya ya kwanza tusomewe, wale hawakusoma jana ndio wanapaswa kunyosha mkono. Njoo usome.
Ninachukua fursa hii ili kuwasilisha kwako kuwa ningependa kuomba kazi katika kampuni yako ya kusaga miwa kama mkurugenzi wa mauzo. Niliona tangazo hili katika gazeti la Riziki Ijumaa hii. Kuona habari hizo nikaona ni vyema kuwasilisha ombi langu ili kujaribu bahati yangu katika kampuni hii.
Mpigieni makofi. Kwa hivyo katika haya Kwanza unasema kwa nini unaandika barua, si ndio? Na kama hapo kwa sababu tunaomba nafasi ya kazi, unasema sehemu ambayo uliona tangazo, si ndio?
Ni msichana mwenye umri wa
Sasa kwa nini unacheka? Sababu wewe ni kijana. Sasa unacheka kwa nini? Hamna haja ya kucheka sasa.
Mimi ni msichana mwenye umri wa miaka 24. Nimekuwa nikisomea katika chuo kikuu cha Nairobi hadi mwaka jana nilipohitimu shahada yangu ya kwanza. Chuoni, nimekuwa nikisomea kazi ya biashara na hisabati. Biashara ndicho kitu ambacho nimekuwa nikiazimia kufanya hasa katika sekta ya mauzo. Nina ujasiri kuwasilisha kuwa niliibuka mwanafunzi wa kwanza katika darasa la wanafunzi 1000 na shahada ya kwanza kitengo cha juu.
Vizuri sana, mpigieni makofi. Kwa hivyo sasa unaanza kueleza kwa nini wewe unafaa kwa ile kazi, si ndio? Unaanza kueleza umesomea nini. Haya.
Baada ya kuhitimu niliajiriwa na kampuni dogo iliyokuwa ndiyo inaibuka. Nikapewa cheo cha kuwa katibu mkuu wa mkurugenzi wa mauzo. Kampuni hii ilikuwa changa na haikuwa na mashiko sana wakati tulipoanza utendakazi wetu hapa. Lakini kwa kweli Maulana hamwachi mja wake. Tulitia bidii za mchwa ili kufanya kazi katika kampuni hii. Tulitengenezewa mabango makubwa makubwa ili kupata wateja wa kuleta malighafi katika kampuni na wengine kuwa wanunuzi wa sukari ya kampuni yetu.
Vizuri, mpigieni makofi.
Mara ya kwanza ilikuwa vigumu mno kwa kuwa ilibidi turauke asubuhi na mapema ili kuanza shughuli hizi. Lakini baada ya muda kidogo, matunda ya juhudi zetu yalianza kuchipuka wanaotuletea malighafi wengi na pia wanunuzi wakawa wengi mno ajabu. Kampuni yetu ikawa ya kutajika katika eneo letu. Kila siku tulikuwa tukitoa jumla ya tani 1,000 ya sukari na ilikuwa inanunuliwa kwa asilimia 90 na huku nyingine ikigawiwa shule ya upili iliyokuwa karibu.
Mpigieni makofi. Nani ana
Baada ya mwaka mmoja, mkurugenzi mkuu alipata ajali na kuaga na hapo nikawekwa sasa mkurugenzi mkuu wa sekta ya mauzo. Cheo hiki kilinipa wadhifa mwingi mpana. Nilihudhuria mkutano kabambe ili kuwapa ushauri wakurugenzi wangu jinsi ya kufanya kampuni zao kuweza kutoa kiasi kikubwa kama kile kwa sekta ya mauzo. Nilitoa mihadhara mingi mno. Waliofuata niliyoyasema walifaidi vilivyo kwa kuwa nilikuwa na tajriba katika sekta hii ya mauzo kama kampuni yetu.
Vizuri, mpigieni makofi. Jana ulisoma? Oh.
Mwanzo wa mwaka huu nilipata ujumbe kuwa niende kuhudhuria kongamano la wakurugenzi katika kampuni za kusaga miwa zilizoko ughaibuni. Nafasi hii ilinipata hata tajriba zaidi katika sekta hii. Nilihudhuria kongamano hilo na nikagundua na kubuni njia kabambe za kuendeleza na kuimarisha mauzo ya njia hizi na idadi ya wanunuzi imekua.
Vizuri, mpigeni makofi.
Nilipoona tatizo la kazi nikaona ni vyema kupanda madaraka na kufanya kazi katika kampuni kubwa na tajika kama yako ili kupata uzoefu zaidi katika nyanja ya ukurugenzi wa mauzo. Nina umilisi wa kutosha katika kazi hii kutokana na mafunzo niliyopata kwa lile kongamano nililohudhuria nchi Ujerumani. Pamoja pia na mafunzo na maelezo mengi niliyoyakusanya wakati nilitoa mihadhara mingi kwa wakurugenzi wenzangu kutoka sehemu kadha wa kadha nchini.
Vizuri, mpigeni makofi. Snyder.
Zaidi ya hayo yote mimi ni mpenda kazi, ninajitolea kwa hiari ya hali ya juu na kuyatekeleza majukumu nitakayopewa na kampuni ikiwa nitafanikiwa kupata kazi itakayo kuridhisha na hata pia kufanya kampuni ya Songoa kujulikana kwote. Nitaongeza idadi ya wanafunzi kwa kutumia mbinu nilizofunzwa katika kongamano ile la Ujerumani.
La.
Ujerumani.
Vizuri, mpigeni makofi. Wewe umalizie, wewe utasoma kesho. Huyu ndio alikuwa hajasoma huyu hapa. Kuna huyu ndio atamalizia ile ya mwisho. Nitakupa kesho kiranja, sijakusahau. Lakini sasa tumechukua 25 na iko upande yenu.
Nikipewa nafasi hii, nitatia juhudi zilizo na kifani ili kuhakikisha kuwa kampuni ya Songea itakuwa ya kupigwa mfano. Mabango yatatengenezwa ili kufanya kampuni yako kujulikane. Wafanyakazi wenzangu wataungana nami ili kufanya kampuni ya Songea kuwa bora zaidi kwa kutumia umoja na nguvu. Hakuna atakayeruhusiwa kusingizia kazini huku waajiriwa wa makampuni makubwa zingine wamerauka mapema wanatumia wakati wao mwingi ili kuendeleza kampuni.
Mpigieni makofi. Uanze hapa mpaka huko.
Bidhaa zetu zitakuwa zinatangazwa katika redio, runinga na hata mavazi ya jina la kampuni yatatengenezwa ili kufanya kampuni ya Songea kuwa ya kupigiwa mfano nchini kote. Niko tayari kwa mahojiano wakati wowote ule wa kuwa natambua tajriba na uzoefu wangu katika nyanja hii ya ukurugenzi wa mauzo. Niko na matumaini na natarajia jawabu lenu hivi karibuni. Wako mwaminifu, Damu Kagame.
Vizuri sana, mpigieni makofi. Kwa hivyo umeona vile ameandika ile barua, si ndio? Kwa hivyo kwenye mwili unapaswa kuonyesha matatizo, madhara kulingana na barua inahusu nini. Kama ni kuomba kazi, tumesema unasema kwa nini unapaswa kuchukuliwa ile kazi, umesomea wapi, umefanya kazi wapi, ni mafanikio gani umepata katika sehemu hiyo ambayo umefanya kazi, si ndio? Na tumeona hivyo, ameelezea vizuri. Na pia unapaswa kuelezea kile ukiajiriwa pale utafaidi watu kwa kitu gani. Kama ukiandikwa mlinzi wa shule utafaidi shule kivipi? Utalinda wanafunzi, si ndio?
Na utahakikisha hakuna kitu cha shule ambacho kimeibiwa, si ndio? Vizuri. Kwa hivyo na pale katika aya ya mwisho lazima uonyeshe kuwa una matumaini au matarajio kile ambacho umeandikia utafanikiwa kujibiwa, si ndio? Kama ni kazi lazima uwe na matarajio ya kuwa utapata ile kazi. Na katika kuandika pale mwisho unaandika, wakati unaandika sasa, uandiki wako mpendwa, unaandika wako mwamini kwa sababu ni rasmi, na unaweka koma, hujaweka koma, weka koma. Wako mwaminifu damu Kaganda, sasa unaweka kitone. Na hivyo ndivyo unaandika ile barua rasmi. Kwa hivyo kesho ndakuja ndio tusome kuhusu viambishi. Tufike hapo.